Wazazi wao wana hela. Binti amesha, I see. Kabinti kadogo kana drive mji wa Dar es Salaam.
Kibali hakiangalii elimu. Kibali hakiangalii ukoo uliotoka.
Mimi kwenye huduma yangu sasa hivi namshukuru Bwana. Mungu amenitambulisha. Hakuna mkoa sijahubiri. Hakuna wilaya sijafika Tanzania. Mimi sinaga cheti zaidi ya cha ndoa. Cha ajabu nakula sahani moja na vyeti original. Mimi nimeuza mboga za majani miaka zaidi ya miaka. Nimekuwa houseboy nyumba 8. Lakini nikiwa houseboy namtumikia Mungu. Namtumikia Bwana. Kila nikipata chochote lazima namtumikia Bwana. Haleluya.
Mungu tu alipoamua kunitambulisha, kutambulishwa na Bwana Mungu akiamua kutambulisha, hachukuagi mamiaka, huwa ni sekunde. Ili mtu ujulikane, Mungu akutambulishe, hatumii miaka mingi. Na ndio maana tangazo hivi, hili kanisa limeshaanza kujulikana, sio kwamba liko Usaliva, liko Arusha, watu wa pande zote, wa kila kona mpaka nje ya nchi litafahamika. Mchungaji Lubuva, kwa nini Bwana anakwenda kuachilia neema ya kibali mahali hapa, na kila mshirika aliyehusika juu ya utumishi miaka yake isikatizwe na shetani, kwa jina la Yesu aliye hai. Biashara yake stawi, afya ikastawi, watoto wako wafike chuo kikuu kwa jina la Yesu. Sema amen.
Kibali, sema kibali. Hiyo ni point ya kwanza. Wakati Mungu ameamua kunitambulisha ni kupitia karama tu. Nimekaa Dar es Salaam miaka kutosha, nikiwa na maisha magumu magumu. Nikijiuliza darasani nilikuwa wa mwisho mwanzo, yani kuanzia la kwanza mpaka la saba. Bahati nzuri tu nikiwa la tano, si Mungu aliamua kunitia moyo, mimi sielewi. Ukatoka mtihani wa Kiingereza. Wa Kiingereza. Mwalimu kafika kaangalia, kanikosa. Kaniangalia huyu hapa katikati ya watu wawili. Kajifanya kila mtu akae mbali na mwenzake. Kumbe ananikomoa mimi. Kila mtu akae mbali na kitu kisogea wapi? Mwalimu kahakikisha ameniweka nyuma peke yangu. Maana alijua Musa tu akikunja shingo sekunde moja na majibu 8. Hiyo nayo ni neema, sio wote wanayo. Yaani mimi nilikuwa tu nikijifanya nakupa kalamu tu, majibu 6. Mwalimu kanikazania, toka hapo. Nikakaa nyuma. Tukaanza mtihani pa kuanzia. Uzuri mimi mtihani nilikuwa napokea kwa moyo wote. Yaani matokeo. Yaani niwe nipata 0, niwe nini, nilikuwa siumii. Wanaumiaga hawa wenye ndoto. Sasa kama huna ndoto utaumiaje? Yule ambaye I want to be engineer akipata 0 anaweza kafa. Mimi sina ndoto. Na ndoto yangu kubwa mimi nilikuwa ni kusagisha mashine. Nilikuwa naipenda hiyo kazi. Sasa kusagisha mashine na kuwa wa kwanza wala havihusiani. A B C D E F true or false. Nikafikiria. Nikasema mara nyingi A sijaiweka, naiweka. Muda mrefu true sijaiweka, naiweka. Kumbe ndio napatia. Matokeo kutoka wa kwanza 94. Mwalimu amekuja anacheka njia nzima. Akasema nina matokeo yenu. Ehe. Musa sheka watu na leo wa mwisho.
Wanafikiri mwalimu kaanzia chini kwenda juu, kumbe kaanzia juu kuja wapi? Sasa mwalimu ilibidi yale matokeo ampelekee mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu alipoyasoma ilibidi igongwe kengele ya dharura shule nzima. Wakasomewa matokeo ya Musa. Mimi kuanzia kesho yake sikuonekana shuleni mwezi mzima. Haya matokeo yanatembeza kwenye ukoo. Hebu sema la.
Kama sio Yesu, kama sio Yesu, Yesu haangalii maisha yako. Yesu haangalii nyuma toka wapi. Anasema ukiokoka, ukiokoka, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nami natangaza laana za ukoo, laana za mababu, mikosi na balaa ikuachie, upokee baraka za Bwana. Pokea kibali. Pointi ya kwanza, mtu akimtumikia Mungu anapata kibali.
Haleluya. Haleluya.
Kibali ni hali ya kukubalika. Chochote ukifanyacho unakubalika. Kama wewe ni mwanasiasa unakubalika. Watu wenzetu wasiomjua Mungu, wapagani walioko duniani wamejua thamani ya kibali, wanakitafuta mpaka wanajiungamanisha na Freemason. Lakini sisi liko jina moja tu liwezalo kuachilia kibali juu yetu. Wala hatuhitaji Freemason. Tunaye Yesu Kristo aliyesema mtu akinitumikia atapokea kibali.
Wangapi watamani mwaka huu Mungu awapeleke mbali? Unajua tunapookoka usihesabu miaka. Mwana au mwaka ngapi niko hivi hivi. Marufuku kukata tamaa katika jina la Yesu. Mimi nimekaa kwenye maisha ya dhiki miaka 10 na baada ya kuokoka. Mbingu zikacheka siku moja tu. Nilikwambia jana ambayo mlikuwepo. Chanzo cha mimi kuanza kuinuliwa, nilienda kumwombea mtu mmoja. So nilienda kuhubiri sehemu Manyoni pale kijijini.
Nimefika
na hubiri injili, watu wachache, kanisa la Free Pentecost, wachache, hata 14 hawafiki. Na hubiri, na hubiri, na hubiri, hata nguo nzuri sina, upako umejaa. Dada mmoja nikaona na mume wake wanaingia kwa kuchelewa, wamependeza. Kumbe yule dada ameolewa mwaka jana, mume wake ni mzaliwa hapo, ila wanaishi Singida mjini. Wamefunga ndoa na mwaka mmoja, hawajabahatika mtoto.
Wanafika pale kanisani, mimi nahubiri, wakasikia injili.
Dada nikamwona akaanza kulia. Nimeombea watu, mume wake na mchungaji wakatoka wakanatembea nje kuelekezana mipaka ya kanisa, maana ni mzaliwa pale. Dada akanifuata, nimekaa kama hapo, akapiga magoti. Mtumishi, nina shida kubwa, naomba uniombee. Hapa nilipo nahitaji mtoto. Nimefunga ndoa mwaka jana. Ulivyohubiri umenigusa. Nilikuwa nimekata tamaa kwamba mimi kupata mtoto haiwezekani, nitakufa sina mtoto, lakini injili hii imenitoa mahali, imenisogeza mahali fulani. Wapendwa, niwaambie, Paulo anaandika hivi, sitaionea haya injili, maana ni uwezo wa Bwana uletao wokovu. Mambo yote yaliyoshindikana yanawezekana kwa injili katika jina la Yesu aliye hai.
Dada akaniambia nina shida kubwa. Mimi nikamwambia wewe Yesu anaweza, lete nieleze, niombe haraka haraka.
Alivyonieleza moyo wangu kayeyuka. Hii ngoma nzito hii. Anasemaje? Mwaka jana nimefunga ndoa, ila akaniambia tahadhari, wakati nakuambia hii shida, please utunze siri, mume wangu asijue, na akijua ndoa inavunjika. Nikamwambia shida gani ambayo mume wake akijua ndoa inavunjika? Nisema huu ni ukimwi tu huu. Ana ukimwi, mume wake hana. Mtumishi akalia. Tatizo hili anayejua ni mamangu na babangu tu. Nilienda Muhimbili mwaka fulani. Nilikuwa naumwa, mama alinipeleka, nimeteseka. Madaktari wakasema ili niwe mzima, niendelee kuishi, chagua ufe au utoe kizazi. Wakaning'oa kizazi.
Nimekuja nikapendeza, nimechumbiwa na mume wangu sikumwambia. Wanawake wana akili, wana siri nzito. Kwa hiyo niombee nizae. Yesu. Nikajiuliza, hivi dada huyu amekurupuka au? Maanake imeandikwa msiwatwishe watu mizigo ambayo ninyi wenyewe hamwezi mkaibeba. Ni sana mtu anakuambia eti ombea hii maiti iinuke. Sawa, maiti kuinuka inawezekana. Ila sasa anakuambia iombee maiti alafu kichwa hakipo. Hata kama ikiinuka ataongeaje?
Akaniambia niombee. Sikiliza, imani haipo kwa muombeaji, imani ipo kwa muombewaji. Yesu anawaambiaje? Alipoiona imani yao. Kuna siku Yesu, kuna watu walikuwa wanakwenda kuombewa, wamembeba mgonjwa mahututi, lakini walifika mahali, nafasi imejaa, watu wamejaa kila kona. Wale jamaa wakatumia akili, wakapanda juu ya bati, wakatoboa dari. Yesu akasema hivi, alipoiona imani yao. Hata wewe jioni leo umekuja hapa, Yesu hajaiona imani yangu, ameiona imani yako. Pokea katika jina la Yesu.
Nikasema hivi, sasa huyu dada nimtie moyo kwa vile sikai hapa, nimuombee, na hivi Jumatatu naondoka, atanipata wapi? Amepiga magoti, akapiga. Nikaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu ninaamuru dada mwakani majira kama haya akanyonyeshe mapacha kwa jina la Yesu. Ninaamuru nikifika eneo la kizazi na sita, ninaamuru kizazi wote, sio kavunja ndoa za watu. Nikaomba, nikaomba,
Baba, katika jina la Yesu, kwako yote yanawezekana.
Wapendwa, ule muujiza uliniongezea imani, imani kubwa. Akaniomba namba yangu ya simu, nikamwambia sina simu, nikampa namba ya mchungaji ambaye ni bosi wangu. Nimekaa miezi kama 5 6 hivi au 4, napigiwa simu ya mchungaji, Musa, kuna simu yako kutoka Manyoni. Nilikasirika, hivi dada ananitafuta? Wewe watu waling'oa kizazi, anataka azae. Nikapokea. Mtumishi akaanza kulia, ulivyonielekeza baada ya kuniombea yale maandiko ulionipa nijisomee na yale maombi siku umeniombea siku ile, kesho yake usiku nililala, tumbo liliuma siku 3. Siku ya 4 mpaka nikatamani kwenda kumwona daktari, lakini sikwenda. Mtumishi na ushuhuda hivi ninavyoongea na ujauzito wa miezi 4. Nikamjibu, si nilikwambia?
Si nilikwambia? Nilikwambia.
Hebu mpe makofi na vigelegele. Kwa Yesu yanawezekana yote. Dada alikuja akajifungua mtoto wa kike. Hivi ninavyoongea aliishia watoto watatu, wawili wa kike wote. Kuanzia hapo nikaanza kufahamika. Pointi ya pili, unapokubali kumtumikia Mungu, Mungu anakuokoa kwenye mikono ya maadui. Sema amen. Kila mtu ana maadui, hasa kama una future. Kama huna future, huna maadui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao maadui,
na kazi ya adui ni hii.
Kazi ya adui ni kuhakikisha anakuua au anakumaliza. Hiyo ndio kazi ya adui. Kitabu cha Zaburi 41:5 anasema hivi,
adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea?
Nisome hapo. Amen. Sikiliza, kila mtu Mwenye mafanikio anayeonyesha njia ya mafanikio ana maadui. Sema amen. Sema amen. Nisomee Danieli. Danieli 4 6 anzia mstari wa 4. Nikuonyeshe hapo hiyo point ya pili. Soma.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu
Wakatafuta sana kupata sababu. Ehe.
kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli.
Hawa ni watumishi wenzake na Danieli. Adui hatoki mbali. Inawezekana ni mtumishi mwenzako ofisini ndio aka adui wako. Hawa ni watumishi, tena sio tu watumishi, Danieli ndio bosi wao. Ehe, endelea.
Hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo mwenye upanga katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu.
Ruka nenda 16.
Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba.
Sikiliza, maadui hawa wakafanikisha njama zao. Walipofanikisha wakamshawishi mfalme. Sasa hapa mfalme sheria imembana, hawezi kumwokoa Danieli, ila wanamchukua wanamtupa kwenye nini? Kwenye simba. Ehe.
Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri.
Amen. Jiwe likatiwa muhuri. Isha tu hapo. Jamani, Bwana apewe sifa. Mfalme Dario alimchagua Danieli wakati anaunda baraza la mawaziri. Dario ni mfalme wa tatu. Huyo mfalme anainuka, Dario anaona Danieli anafaa kuwa waziri mkuu. Anatengeneza baraza la mawaziri 120, lakini mkubwa akamweka Danieli. Alipomweka Danieli, hawa chini wako watu 119, maliwali, madiwani, yani watu mbalimbali. Sikiliza, wote walikuwa chini ya Danieli. Lakini hao watu wakamwonea wivu Danieli. Hawakujua Danieli ameokoka, anamtumikia Mungu. Danieli alikuwa anamtumikia Mungu, lakini pia alikuwa anaitumikia na serikali ya Dario. Huwezi ukaniambia kwamba walokole wafanyakazi wameanza leo. Walokole wafanyakazi wameanza zamani, tangu enzi hizo. Tena kwa nafasi ya Danieli hakuna mtu aliyoko hapa. Danieli alikuwa mtu wa tatu kwenye serikali. Leo hii mtu wa tatu ni nani? Waziri mkuu. Nani waziri mkuu hapa? Ainue mkono. Sikiliza, watu waliookoka wafanyakazi hawajaanza leo, toka zamani. Hawa jamaa wakamwonea wivu Danieli. Nisikilize, mtu akishakuonea wivu, kifuatacho ni kukuua. Roho ya wivu na roho ya mauti ni mapacha. Mtu yeyote akishakuonea wivu, kifuatacho anahakikisha unaondoka duniani. Kilichowaua watu wengi roho ya wivu. Kama unabisha, angalia, wengi walianza kuugua baada ya kupanda cheo. Wengi walianza kuugua walipojenga nyumba. Wengi matatizo yalianza walipofungua biashara kubwa. Wengi matatizo yalianza walipofaulu kwenda chuo. Wengi shida ilianza. Mwaka mmoja nilikuwa nahubiri Usaliva hapa hapa hapa. Kuna kanisa moja liko kule juu kule la mwanamke mmoja. Linaitwa Naivera, kama mnalifahamu. Mama mmoja anaitwa Mama Masawe, mnamfahamu? Nilikuwa nahubiri kanisa hilo. Wakati nahubiri miaka ya nyuma kidogo, Wakati nahubiri, naona binti amefungwa kamba, anashushwa na gari, wanamuingiza ndani hapa Usa River hapa. Wakamleta, wakaniambia huyu binti amekuwa kichaa tangu wiki nzima hii. Na huyu binti mwezi ujao ilikuwa afunge ndoa, anaolewa kwenda Marekani. Mchumba wake yuko Marekani. Kwa hiyo wanakuja kufunga ndoa akaishi Marekani. Nikaanza kumwombea, pepo zililipuka. Ziliongea tutaki aolewe, kwa nini aende Marekani? Nataka tumuue. Hii ndio kazi ya adui. Shida ilianzia baada ya kuonyesha mafanikio. Sikiliza mtu wa Mungu, kwenye ofisi yako Mungu yani ukipanda cheo iko hivi, ukipiga hatua moja ya maendeleo umeongeza marafiki na maadui. Hata hili kanisa mmepiga hivi hatua, umeongeza marafiki na maadui. Hata kwenye maisha yako ndivyo ilivyo.
Ulikuwa hauna kiwanja, ghafla una kiwanja,
umeongeza marafiki na maadui.
Ulikuwa hauna gari, ghafla una gari,
umeongeza marafiki na maadui.
Adui siku zote anataka akuue, maana amejifunua wazi. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Jina lake
likapotea.
Shida sio wewe, shida ni jina ulilobeba. Kwenye ulimwengu wa roho, adui akiliangalia jina, wanaona miaka 5 ijayo huyo mtu mwenye jina hili atakuwa mfanyabiashara mkubwa, atakuwa mtu mkubwa Arusha. Miaka 5 ijayo atakuwa mwanasiasa mkubwa. Miaka 10 ijayo binti atakuwa mtu mkubwa serikalini, jina lake litavuma. Sasa wanataka waliondoe hilo jina ili uondoke. Sikiliza, wewe huoni kesho yako, ila Mungu anaona na adui anaona. Lakini katika jina la Yesu aliye hai, adui atake asitake, mwenye kusudi la Mungu ambaye anamtumikia Bwana hawezi akafa katika jina la Yesu aliye hai. Nami nasema jina lako litajulikana, hata waende Freemason, waende makaburini, waende wapi, sisi tende mbele za Bwana. Karabashaka, itajulikana ni Mungu yupi. Narudia, roho ya wivu na roho ya wivu
na nini ni mapacha. Mtu akishakuonea wivu tu, yani uwe na uhakika unaweza kufa wakati wote. Kama unabisha, angalia Daudi amemwonea wivu Sauli, nini kilifuata? Akachukua mkuki.
Habili kaonewa wivu na Kaini,
nini kilifuata? Saliuawa. Wewe unafikiri ni rahisi? Watu hawafurahi. Unasomesha watoto shule kubwa na vikirudi mtaani haviongei Kiswahili, hawafurahi watu. Unajua iko hivi, mchungaji iko hivi, mchungaji nimeshafuatilia. Unaweza ukawa unatembea kwa mguu ukapita hapo watu usiwasalimie, hamna shida. Ila kama una gari usipowasalimia, kosa. Wewe hujawahi kuona? Kama upo kwa mguu, yani mtu usimsalimia hamna shida. Eti gari ikipita, yani anaringa wala hatusalimii.
Maadui siku zote. Danieli alikuwa anamtumikia Mungu. Wale jamaa kakaa kikao. Imeandikwa hivi, manaibu, mawaziri, maliwani na madiwani, yani kwa pamoja wakaungana, wakamuonea wivu Danieli. Kwanza wakaanza kutafuta sababu kwa mambo ya ufalme. Sikia nikwambie kitu kimoja, wewe unayofanya kazi serikalini kwenye kampuni, hakikisha kwenye ile kampuni, kwenye ile serikali, mambo yako yako sawa sawa. Maana shetani anaanzaga huko, akikosa huko anakuja kwa Mungu. Alianzia kwa mambo ya ufalme, akijua kwamba labda atakuta Danieli kama rushwa,
hakukuta.
Alijua kwamba atakuta Danieli ana kashfa,
hakukuta. Akahamisha kwa ufalme wa Mungu. Sasa kwa ufalme wa Mungu alivyohamishia, akamkuta Mungu mwenyewe.
Wale jamaa wakamwambia mfalme, Dario uishi milele. Katiba ikatengenezwa ndani ya wiki
ili mtu mmoja afe.
Maofisini kuna shida nyie, msione hivi. Sikiliza. Nyie ambao mnafanya kazi. Sio tu kazi. Mungu akikuinua kimaisha na maombi ongeza. Ukipiga hatua moja ya maendeleo na maombi ongeza. Niliwaambia jana, mke wangu sasa Mungu amemuinua, amekuwa mkuu wa mashtaka Tabora, mkoa wa Tabora, mkuu wa mashtaka. Sasa hivi maombi ameongeza mpaka namuhurumia. Anaweza kafunga siku 40 mpaka unatamani umnyweshe maziwa kwa nguvu. Anaomba, anaambia vita ni vikubwa. Ukiona una vita kubwa ni ishara ya kuinuliwa. Kama huna vita, shetani waga ashughulike mtu ambaye hana ndoto.
Wakakaa kikao, wakatafuta makosa ya Danieli. Walipokosa wakamshawishi Dario, Dario uishi milele. Wakatengeneza katiba feki ya kumuua Danieli. Hawakujua Danieli anamtumikia Mungu. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, wakati Nebukadneza anawatupa Meshaki na Shadraka ndani ya moto, alifikiri kwamba wako watatu, hakujua kama wako wanne. Alipowatupa akaona mtu wa nne, akaona mtu wa nne. Watu wa dunia wanavyotutesa wanafikiri uko peke yako, hawajui nyuma yako yuko mtu mwingine, hawajui kwenye maisha yako, pale kazini kwako hauko peke yako, yuko mtu wa pili. Haonekani kwa macho, anaonekanaga mwishoni mwa tatizo. Karabashaka. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, usiogope. Huyu mtu wa nne yeye haonekani kwa macho, ila waga anaonekanaga mwishoni mwa tatizo, pale ambapo anashangilia tumeshamweza, tunamuua, ghafla mtu wa nne anaonekana. Wow, kandarabashaka. Huyu mfalme akasema, jamani, hatukutupa watatu, ndio naona wanne, naona wanne. Yule wanne sio wa kawaida, ni mfano wa wana wa miungu. Na hao watu uliowaona kina Shadraka wamefunguliwa, wakiwa hawana zala, wamefunguliwa katika jina la Yesu. Nami naona wanawake mahali hapa wamefunguliwa katika jina la Yesu. Naona vijana wa mahali hapa wamefunguliwa. Naona wabinti wa mahali hapa wamefunguliwa. Naona kanisa limefunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Maana kanisa limefunguliwa, maana yuko mtu wa nne, na mtu wa nne sio mwingine, ni Yesu Kristo Mnazareti.
Wanakutesa nafikiri uko peke yako. Wanakunyanyasa nafikiri uko peke yako. Narudia. Roho ya mauti na roho ya wivu ni mapacha. Mtu akishakuonea wivu, kifuatacho kukuua. Kishapanda ngazi, kifuatacho. Kuna binti moja, yule binti nitoa ushuhuda hapa, Usaliva hapa, baada ya kumuombea pepo ziliongea taki aolewe Marekani. Nilimshangaa Mungu pale pale akaponywa. Nikamwambia msimwambie yule kijana kama alikuwa mwe huyu. Baadaye kuja akafunga ndoa, yuko Marekani sasa hivi. Mfalme Dario anapewa mashtaka ya Danieli, na Dario alikuwa anampenda Danieli, akataka kumlinda, katiba ikambana. Lakini Dario alikuwa anajua huyu Danieli ameokoka, kuna mtu na mfalme wa wafalme ambaye yuko, mimi niko chini yake, huyo ndio atamuokoa. Sikiliza Dario alivyomwambia Danieli. Wakati wanamleta Danieli wakamkamata, Dario alimwambia kitu ambacho watu huwa hamuelewi pale. Alimwambia hivi, Danieli, Mungu wako unayemtumikia atakuokoa na hao simba. Mimi sina uwezo wa kukuokoa, ila yuko Mungu unayemtumikia. Nami natangaza jioni ya leo, kitakachokuokoa na corona ni Mungu unayemtumikia katika jina la Yesu aliye hai. Huyo Mungu unayemtumikia hakuokoe na ajali. Huyo Mungu unayemtumikia hakuokoe hata kama utakuja ugonjwa wa aina gani. Mungu unayemtumikia hakuponyi na ugonjwa na unayemtumikia.
Hakuna kitu kingine ambacho kitakuokoa zaidi ya Mungu unayemtumikia. Hiyo ndio faida ngapi? Kwamba kumtumikia Mungu anafanyaje? Anakuokoa kwenye mikono ya maadui.
Wako maadui.
Hawalali. Nafasi uliyoipata
wenzako hawalali,
lakini wakija wakutane na Mungu unayemtumikia.
Hawajanielewa, sikiliza. Kitu gani kilimfanya nani huyu? Huyu baba nani huyu? Baba nani huyu? Baba nani? Hezekia. Hezekia akapelekewa taarifa na Isaya kwamba bwana, ugonjwa huu wa ukimwi haunaga dawa, unakufa. Mungu ameniambia unakwenda kufa. Hezekia akaelezwa.
Baadaye
Hezekia akamwambia Isaya, nimeshakuelewa nabii, nenda.
Hezekia akageukia ukutani
akamwambia Bwana Mungu, kufa sikatai, ila naomba upitie faili langu kabla sijafa. Mungu akachukua faili la Hezekia akapitia, kamtuma nabii yule yule, sio mwingine, kamwambia nimeahirisha kumuua. Sikiliza, hata kama Mungu anakuhamisha hapa Arusha, anakuhamisha hapa Usa, hakikisha hapa umeweka alama, umeacha alama. Hiyo alama ndiyo itakutetea. Wapendwa, ifike wakati mtumikie Mungu, tusipende injili za kupokea. Nilikwambia jana hivi, kuokoka huwa ni bure,
lakini kubarikiwa jitihada za mtu.
Mimi nimemuona Mungu sana.
Kadiri ambavyo unajituma ndivyo Mungu anaonekana kwenye maisha yako. Danieli anaambiwa na Dario hapa, huyo Mungu wa Shalomu hasinzii wala hazimii, akili zake hazichunguziki. Usichoke kutenda mema, tenda mema usiku na mchana, usichoke. Hiyo sadaka unayoitoa ifike wakati ilete manukato kwa Bwana. Alimwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele zangu, zimeleta ukumbusho, na wewe ukumbukwe na Bwana kupitia utumishi.
Haleluya.
Dario alimjua Mungu wa Danieli. Mungu wako unayemtumikia.
Hakusema hivi, hakusema Dario, Danieli, cheo chako cha waziri mkuu kitakuokoa. Hakusema hivi. Alisema Mungu wako unayemtumikia. Mama mniuliza, mama jiulizeni mama, kwa nini ndoa yako ili iendelee kung'aa? Sio kwa sababu wewe ni mzuri kuliko wanawake wote. No, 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 ni Mungu wako unayemtumikia.
Ili watoto wako waendelee kusoma shule nzuri na ada unapata kwa wakati, ni Mungu wako unayemtumikia. Huyo Mungu unayemtumikia anafungua milango kaskazini, mashariki, magharibi, popote anafungua katika jina la Yesu.
Na usiogope, hautakufa katika jina la Yesu. Watakufa wengine.
Danieli alipotangaziwa kwamba unatupwa kwenye tundu la simba, hakuogopa, akacheka, akasema wameniwekea simba, wameniwekea simba wa Serengeti, Manyara, Ngorongoro na Katavi. Aliyoko ndani yangu ni simba wa kabila la Yuda. Watapambana naye, watapambana naye, watapambana naye. Karabashaka. Sikiliza mitego waliokuwekea. Wamekuwekea uchawi wa Sumbawanga, wamekuwekea uchawi wa Tanga, wamekuwekea uchawi wa wapi? Sisi tuna jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Hebu sema Mungu ninayemtumikia. Sema Mungu ninayemtumikia aniponye na magonjwa, anibariki katika jina la Yesu. Oh, rabashaka, tusimame.
Leo nimeshare faida mbili.
Ziko faida nyingi. Inua mikono yako juu hapo ulipo.
Oh, rikabushaka. Kuna siri kubwa. Kila aliyeokoka ndani yake ana mbegu ya utumishi. Kila aliyeokoka ndani yake ana mbegu ya utumishi.
Bwana uliye waita watakatifu wako wawe tume wachunga lishe wanyonge
Kunena siwe kunyama. Inua mikono yako juu yote. Taleo ha taleo wataka utakatifu wako, nawe wauliza tena, nani aliyeko atakaye taka yeni mtume, fundishe vijana, ni tayari, ni tayari Bwana wangu, tume mimi Bwana. Tusogee mbele wote. Nitume, nitume nami ni Bwana kama ulivyotumwa. Oh, habari ya msamaha, dhambi kutubiwa, ni wahubiri, wahubiri wako sana waliototea wokovu, wokovu wake Bwana ndiye tufilia, wastahili, stahili habana tamuka habari, lakini wewe wape tufanya tayari neno lako. Orabu shantarabusika pena roho wako hayatakuwa ya bure ya Kila mmoja wetu hapa ana mahitaji mengi, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mahitaji yako majibu yake yamefichwa ndani ya utumishi. Mahitaji ulionayo majibu yake yapo kwenye kutumika, yapo kwenye kutumika, yapo kwenye kutumika. Karabashaka ondarababusaka rabashaka. Kumtumikia Mungu, nimesema kila aliyeokoka ana mbegu ya utumishi. Ile mbegu ya utumishi haiwezi ikastawi mpaka Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Roho Mtakatifu akishaingia ndani ya mtu, ile mbegu ya utumishi inaanza kustawi. Kuna watu hapa wana mbegu ya utumishi, lakini hiyo mbegu haijastawi. Nataka jioni ya leo kila mmoja amuite Bwana, na ukishamuita Bwana, Roho Mtakatifu atashuka, na akishuka anaistawisha hiyo mbegu, na ikistawi ile mbegu, unashangaa unaanza kupata shauku ya kumtumikia Bwana. Majibu yako, mahitaji yako yamefichwa kwenye kumtumikia Bwana katika jina la Yesu. Kuna watu mna maadui, kuna watu mnahitaji kibali. Ili upate kibali, mtumikie Bwana. Yanasema kwamba mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kuna watu mmezungukwa na maadui kama Danieli. Kuna watu wanatamani kesho muondoke duniani. Kuna watu wanatamani huu mwaka usimalize, lakini kwa sababu ya utumishi, katika jina la Yesu aliye hai, Bwana awakatalie mbali wale maadui, na ule uchawi hautasimama katika jina la Yesu aliye hai. Orabashaka. Sante Yesu kwa wema wako. Sante Yesu kwa wema wako.
Kila mmoja atakwenda mbele za Bwana. Kila mmoja atakwenda mbele za Bwana kuomba shauku ya kumtumikia Mungu. Ili kanisa limejengwa kwenye misingi ya utumishi. Na Yesu alipokuja duniani, kanisa alilijenga kwenye misingi ya utumishi. Ukitaka uishi miaka mingi, ukitaka uishi miaka yenye furaha, kubali kutumika, kubali kutumika. Kila mmoja aende mbele za Bwana, mwambie Mungu, nahitaji kukutumikia, nipe shauku, nipe furaha katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai. Kuna watu hapo na mahitaji mbalimbali. Kuna watu ni wagonjwa, kuna watu wamekosa kibali, wana roho za kukataliwa. Kuna watu hapa Bwana wamekosa kibali. Kuna wengine Mungu wanawindwa na shetani, wako mahali hapa wameandikiwa hati ya mashtaka ya kwamba mwaka huu hawatamaliza. Ninakataa kwa jina la Yesu kila roho zote, majini yote, nguvu za giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, jini makata, jini maimuna, jini mauti, anza kuondoka, anza kuondoka. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, popote ulipo na kumwagia makaa ya moto, huwezi ukasimama, huwezi ukasimama katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye ulimwengu wa roho, wale adui ambao wamekaa mbele yako kukuzuia mahali uendapo, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai. Ripa shanta yapa. Naona watu wanapokea kibali, watu wanapokea kibali. Huu mwaka 2023 ni mwaka wa tofauti kwako, ni mwaka wa tofauti kwako, ni mwaka wa tofauti, ni mwaka wa tofauti, sio kama miaka mingine. Bwana akuinue, milango iliyofungwa ikafunguke, palipoziba pakazibuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya ajali, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka katika jina la Yesu. Natamka baraka juu yako, natamka ushindi juu yako, natamka ushindi juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akupe neema na shauku, Bwana akupe neema na shauku kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Kila madhabahu za giza, kila madhabahu zote ambazo zimekuzunguka zikashindwe katika jina la Yesu, zikashindwe kwa jina la Yesu. Pokea mbegu ya utumishi, pokea mbegu ya utumishi, pokea mbegu ya utumishi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ripa shanta yapa, ripa sakarabasha, katika jina la Yesu. Kama sijakuwekea mikono, sogea mbele. Rama shanta yapa. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Kila pando ambalo Bwana kulipanda tunaling'oa sasa, tunaling'oa sasa, tunaachilia baraka juu yako. Huu mwaka ni mwaka wa kustawi, ni mwaka wa kustawi katika jina la Yesu. Ukastawi kwa jina la Yesu, ukastawi na nyumba yako, ukastawi na biashara yako, ukastawi na uchumi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Raba santa ya pashaka, rima shanta raboseka, riposeka rabasha, rima saka pashaka, katika jina la Yesu. Na achilia kibali, pokea kibali juu yako. Bwana akupiganie juu ya maadui zako, Bwana akupiganie, Bwana akupiganie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea kibali sasa, pokea kibali, pokea neema ya Mungu, pokea neema ya kimungu juu yako katika jina la Yesu. Uweza Roho Mtakatifu we juu yako, kila pepo zote zikashindwe kwenye maisha yako. Funguliwa sasa na kuweka huru sasa. Majini makata, jini maimuna, acha maisha yake katika jina la Yesu. Magonjwa yasiyokuwa na sababu, magonjwa ya kipepo, acha maisha yake, acha maisha yake, acha maisha yake katika jina la Yesu. Roho za giza, roho za giza, chomoka sasa, acha maisha yake, acha maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya msalaba, naachilia nguvu ya damu ya Yesu. Bwana aguse maisha yako, Bwana aguse maisha yako. Kila pando ambalo Bwana kulipanda ninaling'oa sasa, naling'oa katika jina la Yesu. Magonjwa yote toka ndani yake kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa kung'ara, huu ni mwaka wa viwango vingine. Natangaza huu ni mwaka wa ushindi, huu ni mwaka wa ushindi, huu ni mwaka wa ushindi katika jina la Yesu. Watu wako wakashinde Bwana, wakashinde katika jina la Yesu, wakashinde magonjwa, wakashinde uchumi, wakashinde popote utakapowaweka Bwana, Katika jina la Yesu. Asante Roho wa uzima, asante Bwana majeshi.
Rika sekerianda rabakoria oria masekerianda roboshika rabose kerianda rabakata lekoria maseke. Tumepokea kibali, tumepokea neema, tumepokea ushindi. Raso kotopo yekende mosia lekoria masaka rabosheke andaraba lekorika sekeriando, katika jina la Yesu. Hebu kama hajaongoza muulize, wewe binti umeokoka? Njoo. Simwache mtu ambaye hajaokoka akaondoka. Maana akiondoka ile mapepo anamrudia. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Naomba unisikilize. Kama uko katikati yetu hujampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, hujaokoka au umeokoka ukarudi nyuma, njoo upate fursa pamoja uungane na mtoto wa Mungu hapa. Karibu huko mbele. Kama hujaokoka, karibu huko mbele. Usipitwe na hii fursa kabisa, ni adimu kabisa. Kama hujaokoka njoo mbele. Lakini kama umerudi pia nyuma, njoo mbele nikuombee. Usipitwe na fursa namna hii. Asante Roho Mtakatifu. Unaitwa nani binti yangu? Anaitwa Hadija. Uko tayari kumpokea Yesu? Makofi mengi kwa Yesu. Inua mikono yako juu Hadija. Sikiliza. Kuokoka ni kumkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sawa eh? Ukiamini, ukiamini, ukiamini kwenye moyo wako Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ni Mungu, na ukikiri kwa kinywa chako utakuwa umeokoka. Sawa eh? Na ukiokoka kuanzia leo, majini hayo, mapepo hayo hata kuonea tena. Maana Yesu akikaa ndani yako hakuna cha majini, hakuna cha mapepo, hakuna cha washirikina wanakuonea. Sawa eh? Umesikia Hadija? Inua mikono yako juu kabisa. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea kwa mawazo. Ni Bwana, ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Kuanzia leo namtangazia shetani na wanadamu wote kwamba mimi ni mali ya Yesu. Katika jina la Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Nafungua ukurasa mpya pamoja na wewe Yesu, nitatembea na wewe Yesu. Asante kwa ajili ya Hadija ambaye ameamua kuokoka. Kuanzia leo majini yanayoishi ndani yake, mapepo ambayo anaishi ndani yake asiishi tena ndani yake, bali Roho Mtakatifu uingie ndani yake sasa, na kutenga na ushirikina. Majini makata Maimuna Subiani Sharifu, toka chia. Wanaume wa kipepo, toka chia. Ndoa za kipepo, toka chia. Toka majini yote, toka majini maaba, toka majini kuzimu, toka chia. Fire, toka chia kwa damu Yesu, toka majini yote, toka chia nafsi yake. Kuanzia leo naitoa nafsi yako kuzimu na kupatanisha na Yesu, na wewe ni mwana wa Mungu, umepewa haki na majini hayana haki tena juu yako tena, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Imekuwa makofi mengi kwa Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Unaishi wapi Hadija? Ngoja ngoja ngoja. Hadija unaishi wapi? Unaishi wapi? Majengo. Shemasi wa Majengo yuko wapi? Asante. Asante maana wewe ni mwenyekiti wa maombi. Hakikisha unajua kwake alipotokea, hakikisha anaendelea kuja kanisani ili aendelee kupata neema ya Mungu.